Hena TV.
Kwamba kazi zilizotakiwa zifanyike zote zimekamilika na vituo vyote vinatoa maji.
Kukamilika kwa mradi maana yake kazi zilizopangwa kufanyika zimefanyika, ndio unakabidhi mradi, si ndio? Kwamba tumekubaliana tenki liwe linaweka maji pasipo kuvuja. Tenki linavuja, si ndio? Unakubali au unakataa?
Hilo ni kweli linavuja.
Linavuja. Sawa. Vituo vinatakiwa vitoe maji vituo vingapi?
16.
16. Vituo vingapi vinatoa maji?
Vituo 14 vinatoa maji.
Sasa kama vituo 14 vinatoa maji, sio 16, inakuwaje sasa mkandarasi anakabidhi mradi ilhali bado kuna changamoto? Kwani huu mradi ulivyodesainiwa chanzo chake ilikuwa nini?
Kisha maji ya kuchimbwa chini.
Bado ni mashine.
Kisima. Mbona mnatumia chanzo?
Baada ya pampu kupata shida, tukasema sasa kwa ajili ya kunusuru
Una uhakika wa pampu?
Ndio.
Wewe ushawahi kukagua?
Tumeenda kukagua zaidi ya mwezi mmoja na nusu tunafanya
Kwa nini sasa unanidanganya?
kuhusu vituo, Mheshimiwa Waziri. Kuhusu vituo, taarifa kamili ambayo ni
Na kuuliza swali, kwa nini unanidanganya?
Mheshimiwa Waziri, samahani kwa kuto.
Nimekuuliza swali kwa sababu waziri wa maji au naibu waziri wa maji hawezi kukagua miradi yote. Na ndio maana kwenye ngazi ya wilaya kuna mhandisi wa wilaya, kwenye mkoa kuna mhandisi wa mkoa, na ndio maana mpaka mna kiongozi huko taifani wizarani kwa ajili ya taasisi yenu hii. Sasa wewe mimi unanidanganya, eh? Mwenye dhamana hii ya maji au wengine itakuwa
Mheshimiwa, taarifa ambayo nimepata kutoka kwa Mheshimiwa Diwani asubuhi.
umetoka kwa nani?
Nilikuwa nafuatia kwa Mheshimiwa Diwani ajiridhishe kama kweli vinatoa maji na akaniambia vinatoa maji, lakini ukiachana hivyo ambavyo havina wasimamizi.
Wewe si ndio upo hapa Rombo? Kwani mhandisi wa maji wa Rombo ni nani?
Ni mimi Mheshimiwa.
Anatakiwa kujua hali ya maji ni nani? Kwa sababu mimi huu mradi kwanza hamjaweka hata kwenye ratiba. Baada ya mwenyekiti kuniambia, nikamwambia acha twende, tumekuja kufanya kazi. Alafu huyu naye mhandisi wa mkoa anapita anawahamasisha wananchi, msiende, msimpeleke huko, eh? Kwa sababu mtamchosha waziri. Au ananichoshaje? Eh?
Samahani mheshimiwa, sijasema kwamba tunakuchosha.
Wewe sikiliza.
Hatuna imani na wewe bwana.
Mimi si nikudanganya?
Hapana.
Si ulisema pale?
Nilikuwa nataka tufungue ile gate nani kwenye.
Sikiliza bwana. Unanielewa vizuri lakini?
Waziri hatoshi huyu.
Samahani.
Eh?
Hatoshi.
Wewe si unakuja unazungumza, mimi nakusikia ndo nakukonya pale. Kwa nini unakuwa waongo? Wewe kwa kuwa umenidanganya na kwa kuwa huku ndio tunatakiwa tufanye kazi na wewe ndio tunakuamini, kwa sababu ukiaminiwa aminika. Kama mimi kiongozi ambaye tumekuteua tumekuleta hapa utusaidie, unatudanganya, wewe hapa hufai.
Si mheshimiwa.
Sikiliza bwana. Mimi tunavyoondoka na wewe chukua mabegi yako uondoke. Huwezi kufanya kazi hapa Rombo. La kwanza. La pili, wewe mhandisi wa mkoa lazima uandike maelezo.
Sawa mheshimiwa.
Kwa nini unahamasisha watu kwa namna mimi kiongozi kwenda kuchafuta ili tusende? Unieleze. Unanielewa vizuri?
Sawa mheshimiwa.
Na la tatu, kuna huyu mhandisi wa maji ambaye aliosimamia huu mradi yupo Ileje. Haiwezekani uharibu Rombo alafu uhamishiwe sehemu nyingine. Haiwezekani. Nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huyu mhandisi wa maji wa mradi huu aliosimamia, leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Leo Jumaa ngapi?
Jumanne.
Jumanne. Alhamisi afike saa 3 asubuhi kwako akiwa pamoja na mkandarasi wa utekelezaji wa mradi huu, wakamatwe na waeleze kwa nini wamechukua fedha za serikali ilhali pesa imetoka na wananchi wapate maji, ilhali wananchi hawana maji.
Oye, tunashukuru Mheshimiwa Waziri.
Pesa ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan hailiwi, na yoyote ambaye atakayekula jela inamwita. Haiwezekani wewe mtaalamu ambaye umesomea taaluma, si mbabaishaji, usaidie nao unakuwa sehemu ya kuhujumu mradi. Hiyo haiwezekani, na nilishasema bungeni na naendelea kusema, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si miradi ya maji. Tutashughulikiana ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, hii kazi unaiweza, naomba tuwakabidhi kwako vyombo unavyo, na ikibidi waweze kuchukuliwa hatua. Hatuwezi kukubali fedha za miradi ya maji ichezewe chezewe, haiwezekani. Hatuwezi kukubali kumwona rais asononeke, makamu wa rais asononeke, waziri mkuu asononeke, ilhali sisi tupo. Na wewe mkurugenzi wa RUWASA umekuja hapa Rombo, usiondoke, pitia miradi yote leo hii. Mimi ninavyoondoka, wewe baki hapa bwana. Uipitie miradi yote na vituo vyote, unipe taarifa ni namna gani mnakwamua ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na leo ndugu zangu, tumevunja rasmi hii Kiliwota, tumeanzisha mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Rombo ili twende tukawasaidie wananchi wapate huduma ya maji. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 8 kwa ajili ya Rombo, bilioni 10 kwa ajili ya mji huu wa Rombo, watu waende kupata huduma ya maji safi na salama. Rombo oye!
Tena TV.